Inawezekana vunja jungu ikawa na maana mengi, lakini maana inayokusudiwa kwetu, iliyozoeleka kwetu, vunja jungu maana yake ni katika maana iliyozoeleka. Maana kila mahala kuna lugha zake. Kwenye mpira ukisikia chenga usidhani ya mchele, kuna maana zake. Kwenye bao ukisikia na safiri usije ukatazama usafiri uko wapi, kuna maana yake pale. Kwenye karata ukisikia ramba mavi usije ukaangalia nani kayashusha, kuna maana yake. La mushahata filistilahi, watu wa sheria wanasema hakuna sababu ya kugombea maana ya maneno ikiwa tushaelewana maana. Usije ukawaambia wacheza karata kwamba wewe kucheza karata haramu kwa sababu unaongopa, unaramba kisu, kumbe kisu hujaramba. Ile ni lugha maalumu ya pale, wewe iache lugha hiyo kwa maana ya pale. Sasa turudi kwenye maana yetu ya vunja jungu, na wazee mupo, vunja jungu tunayoikusudia sisi maana yake nini? Ni kufanya dhambi mwishoni mwishoni, ili unataka kusimama kufanya dhambi uingie kwenye Ramadhani. Hiyo ndiyo maana ya vunja jungu. Na yani namalizia kufanya madhambi. Tafsiri yake nini? Mungu niache, nataka nikukere kwa mara ya mwisho. Hii ndiyo maana ya vunja jungu. Mungu nataka nikukere kwa mara ya mwisho, alafu naenda kufunga, naenda kutubu.